أحمد يا شيخنا نورا لنا عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، Sheikh Ahmed Al-Khalili anaendelea kwa kusema, wabima anna Allah Ta'ala huwa al-ghaniyyu bidhatihi an kulli ma siwah, na kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye tajiri mwenye kujitosheleza, hana shida ya chingine chochote kile kisichokuwa yeye. Lam yakun sha'nuhu sha'na makhluqatihi, kwa hivyo hawi kama kilivyo chochote kile katika viumbe vyake. Fahuwa min nahiyatin wahidun ahad la yataba'adu wala yata'addad. Katika upande mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja asiyegawanyika. Wahidun ahad, tafsiri yake ni la yataba'adu wala yata'addadu, hagawanyiki wala haongezeki. Wahid ni moja, lakini moja hii inaweza ikagawanyika, sio inaweza, inagawanyika. Moja iliyokuwa haigawanyiki ni Allah tu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mimi ni mmoja, lakini na kichwa, kwenye kichwa kuna nywele, kwenye nywele kuna ngozi, kwenye ngozi kuna fuvu, ndani ya fuvu kuna ubongo. Mimi na jicho moja na jicho la pili, kila jicho moja sio jicho jingine katika haya. Na ulimi, na meno, kila jino linajitegemea, na shingo, na ndevu, na kidevu, na kichogo, na tumbo, na mkono. Kwa hivyo mimi ni mmoja wahid, lakini nimegawanyika katika vitu mbalimbali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wahid. Je, umoja wake ni kama wetu sisi? La, ahad. Ahad la yatabaad, hagawanyiki. Kwa hivyo fahuwa min nahiyatin wahidun ahadun la yatabaadu wala yataaddad, hagawanyiki wala haiwezekani wawe zaidi yake yeye, yani iwe yuko yeye na mwenzake. Wa min nahiyatin ukhra, na katika upande mwingine, lahu alkamalu almutlaqu alladhi la yaliqu bighairihi, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana ukamilifu wa moja kwa moja, ukamilifu ambao haumstahiki yoyote yule katika viumbe vyake. Falidhalika kanat kamalatuhu azza wa jalla raji'atan ila nafsihi, ndio maana ikawa ukamilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unarejea katika uhakika wake yeye mwenyewe, la ila sifatin zaidatin alaiha tudafu ilaiha, haurejei ukamilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa ambazo ziko nje ya dhati yake, halafu anapewa zinaingia katika uhakika wake, kama tulivyo sisi. Sifa zetu zote ni nje ya uhakika wetu, halafu tunazipata baadaye. Wabihadha yatabayan, na kwa hivyo inabainika, anna manshaa hadha alqaul, kwamba chimbuko la kauli hii kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala Si kitu kilichokuwa nje ya uhakika wake, bali ni ule ule uhakika wake. Chimbuko la kauli hii huwa al-im'anu fi at-tauhid wat-taqdis, ni kuzama ndani katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ili asifanane na kitu chochote kile katika viumbe vyake na kumtakasa utakaso wa aina yake. Wa'aza alqawla bihadha Ibn Hazm ila tawaifa min ahli sunna, na Ibn Hazm kauli hii akaikweza akaiegemeza kwa makundi mbalimbali katika ahlu sunna, minhum al-Imam Shafi'i, katika hao ni al-Imam Shafi'i wa Daud ibn Ali wa Abdul Aziz ibn Muslim al-Kinani. Wa azzaza dhalika binafsihi fi mawadhi'a min kitabihi al-Fasl, lakini yeye mwenyewe Ibn Hazm akaitia nguvu kauli hii katika sehemu mbalimbali kwenye kitabu chake Al-Fasl. Atakayetaka arudi kwenye kitabu chake Ibn Hazm Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, juzuu ya pili ukurasa wa 99 mpaka 127. Kisha shekhe akasema waqad akhbarani shaykhuna al-allamatu Abu Ishaq Atfish anna al-imam Aba Hamid al-Ghazali rajaa ila hadha al-mu'taqad, na amenifahamisha shekhe letu Abu Ishaq Atfish kwamba al-Imam Abu Hamid al-Ghazali amerejea na kuingia katika itikadi hii katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad wajadtu dhalika mansusan alayhi fi kitabihi Ma'arij al-Quds, na nimeliona hilo limeandikwa hasa katika kitabu chake al-Imam al-Ghazali Ma'arij al-Quds. Wa huwa bikhilafi ma jara alayhi fi Ihya Ulumuddin, na hii ni kinyume na alivyosema katika kitabu chake Ihya Ulumuddin. Wa fi kitabihi al-Iqtisad fi al-I'tiqad, na katika kitabu chake hicho al-Iqtisad fi al-I'tiqad. Wa fi Tahafuti al-Falasifa, na katika Tahafuti al-Falasifa. Wa fi ghairiha min kutubihi, na katika vitabu vingine. Wadunaka hadha an-nass min kalamihi fi Ma'arij al-Quds, na haya hapa na kuwekea mbele yako maneno ya al-Imam Abu Hamid al-Ghazali katika kitabu chake Ma'arij al-Quds aliposema inna sifatihi ta'ala kullaha i'tibaratun wa idafatun wa sulub wala tujibu kathratan fi dhati wa laysat zaidatan ala dhat. Inna sifatihi kullaha, hakika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala zote i'tibarat, ni i'tibarat. Hii i'tibarat kaitafsiri mbele aliposema wa idafatun wa sulub. Idafat ni kumuongezea Allah subhanahu wa ta'ala sifa, sulub ni kumpokonya sifa. Kwa hivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zipo hapa. Tanzihuhu anin naqais ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mapungufu, wa wasfuhu bilkamalat, na kumsifu kwa ukamilifu. Sisi sifa zetu tunazo za ukamilifu, lakini sifa zetu sisi zina mapungufu mengi sana, na Allah subhanahu wa ta'ala akajisifu kwa sifa hizi hizi ambazo tunazo sisi, hizi hizi amejisifu nazo. Lakini tunapotaka kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima tuangalie, nudhifu ilayhi sifata as-sam', tunampa Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya kusikia, ni sifa ya ukamilifu. Lakini je, ni ukamilifu kama wetu? La, ukamilifu wetu sisi una mapungufu chungu nzima katika usikivu wetu. Kwa hivyo adafna ilayhi sifa, tumempa Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya ukamilifu, wasalabnahu an-nawaqis, na tunamtoa mapungufu yote yaliyopo kwetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala hayapo. Kwa hivyo yeye hana sikio katika kusikia kwake, hana vifaa vya ndani humu katika kusikia kwake, anaona, hana jicho, kwa sababu tumesema wahid ahad, ni mmoja asiyegawanyika. Kwa hivyo ukimpa viungo ushamgawanya tayari. Nzen. Kwa hivyo amesema al-Imam Abu Hamid al-Ghazali, inna sifatihi kullaha i'tibaratun wa idafatun wa sulub, ni mazingatio tu upate ukisikia Anasikia, ufahamu hivyo kwamba anasikia basi, si kwamba ana kifaa cha kusikilizia, si kwamba ana kifaa cha kuona. I'tibarat wa idafat wa sulub, wala tujibu kathratan fi dhat, wala sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala haziwajibishi wingi katika uhakika wake. Sisi sifa zetu zinawajibisha wingi, ni lazima tukisifika kwa sifa uhakika wetu utakuwa una sifa nyingi ambazo zimeingia ndani ya uhakika wetu, sio sifa zake. Ukizaliwa wewe, mtu anazaliwa yuko peke yake, hawezi hata kuongea. Baadaye anapata sifa ya kuongea, ina maana ni sifa ishaingia ndani ya uhakika wake. Baadaye atapata kusikia. Umeona, anaanza labda kusikia kwanza, sijazipanga kwa utaratibu, pengine ataanza kusikia au labda ataanza kuona, lakini vyovyote itakavyokuwa, ikiwa ataanza kusikia tayari ni sifa imeongezeka katika uhakika wake. Akiona, sifa nyingine ishaongezeka katika uhakika wake. Akisema, sifa nyingine ishaongezeka katika uhakika wake. Akitembea, harakati tayari zishaingia katika uhakika wake. Akipata elimu, akipata mali, atakachokipata chochote katika sifa za ukamilifu tayari ni sifa ambazo aujabat kathratan fi adhat, zimewajibisha uwingi ndani ya uhakika wake, na kuna uwezekano zikatoka zote akabaki kama alivyokuwa. Kwa hivyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala la tujibu kathratan fi dhat wa laysat zaidatan ala dhat, wala si sifa zilizokuwa nje ya dhati, si sifa zilizokuwa nje ya uhakika wake, ni sifa, ni ule ule uhakika wake, ndiyo hizi sifa zake. Anayetaka maneno hayo arudi katika kitabu chake Abu Hamid al-Ghazali, Ma'arijul Quds fi Ma'rifati Madariji Nafsi, ukurasa wa 69, Darul Afaq al-Jadida, Beirut, tab'a ya pili, mwaka 1975 Miladia. Insha Allah tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
أسست فينا خير أخلاق الرسول، غرست فينا حبه فوق الفؤاد. يا صاحب القرآن والنهج القويم، يسلو بك الإسلام فخرا وعماد.